Ipo shida ambayo na tunashindwa kuitambua ni iko wapi.
Ndio. Mm.
Jeshi la polisi tumekuwa tukitoa elimu sana.
Mm.
Askari wetu wa usalama barabarani wametoa elimu sana, na polisi kata, kila kata tumekuwa tukiwataka wanatoa elimu sana.
Mm.
Vijiweni tumewaita madereva bodaboda, tumewaita sana tukiwapa elimu.
Mm.
Na ni mbinu zipi ambazo mhalifu anazitumia kwa ajili ya kufika sehemu akakuibia pikipiki.
Mm.
Unamtambuaje huyu sasa ni mhalifu?
Mm.
Lakini unawezaje kujikinga na uhalifu?
Mm.
Kwanza nirudi kwenye mbinu ambazo wao wahalifu wamekuwa wakizitumia, wanyang'anyi wa pikipiki.
Wanyang'anyi wa pikipiki hao. Mm.
Madereva, kwanza niseme kwamba madereva wa pikipiki na bajaji watambue ile ni ajira ambayo ni ajira rasmi ambayo ni sawasawa na wewe mtangazaji au sawasawa na mimi afisa wa polisi.
Mm. Mm. Ndio.
Na ni ukipiga mahesabu mtangazaji, bodaboda ambaye anatumia, ambaye ni mwadilifu, makusanyo yake kwa mwezi hata mfanyakazi hawezi kufikia.
Mm. Mm. Ndio.
Kipato chake ni kikubwa.
Mm.
Ila sasa wanakosa ile misingi sahihi, nidhamu ya hela.
Nidhamu. Mm.
Ndio.
Hicho ndicho tunachochangamoto.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza watambue kwamba hii ni kazi ambayo ni rasmi, ambayo inaweza ikamlisha, ikalisha yeye na familia yake.
Mm. Mm.
Akilitambua hilo ataipa thamani hii kazi.
Mm.
Mm.
Sasa wahalifu wengi wanaishi ndani ya jamii, na mara nyingi ndio maana unaona kwamba jeshi la polisi kwa kupitia zile sera za miradi yake kwamba wahalifu wanakaa ndani ya jamii, tukaanzisha polisi jamii, kwamba polisi inaomba ushirikiano na jamii kwa sababu jamii iweze kuibua hao wahalifu, kuwafichua hao wahalifu.
Mm. Ndio. Kuwafichua. Mm.
Sasa hao wahalifu wamekuwa kwanza wanawathamanisha. Kwa mfano
Mm.
unakuta mtu labda kijiwe cha chuo kikuu huria, mtu anakuambia bana, tupeleke majumba sita, tuko wawili, sisi tutakulipa 10,000 au 5,000.
Mm. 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 Ndio.
Lazima hiyo katika hali ya kawaida ujiulize, inakupelekea wewe ufanye matamanio ya nini?
Natamani hela yani.
Ya hela. Jiulize, kwa nini majumba sita katika hali ya kawaida nilipe 10,000?
Nilipo 10,000. Mm.
Ukipata hilo tia shaka, na ukitaka kulidhibiti vizuri waambie wenzako, jamani, nimepata dili, nampeleka huyu majumba sita, huyu ni rafiki yangu, naomba nipate picha zake.
Mm.
Kwa sababu bahati nzuri vijana wengi wana simu janja, smartphone.
Mm. Smartphone. Mm.
Basi hebu wapige picha, wakupige picha na hao watu. Utamuona huyo mhalifu akiwa na nia ya kuenda kufanya uhalifu kule, hata kubali wapige picha. Hilo ni moja.
Mm. Anaanza kufokea.
Anaanza kufokea, lakini ataanza lugha za kulaghai.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe sasa ambaye dereva bajaji, dereva pikipiki utambue sasa hapa sio sehemu salama.
Sasa tapeli huyo akutane na mtu ambaye amekaa kijiweni hajapata kitu hata kimoja.
La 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 la.
Sema, Mungu ameniona bwana, amejibu maombi.
Mungu ameniona kabisa. Yaani hajiulizi.
Eh.
Lakini mazingira mengine mtu anakukodi, anafika sehemu anakuambia hebu punguza mwendo.
Mm. Mm.
Na sehemu yenyewe, au anakuambia hebu punguza ni na mimi nisimame nitoe nipate
Mm.
Mm.
huduma ya
Mm. Nipate haja kidogo.
Mm.
haja ndogo,
Mm.
Pige short call.
nipige short call.
Mm.
Mm.
Sasa kipindi hii hilo eneo unaangalia hamna nyumba ambayo iliyoko karibu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa mjanja akikwambia hebu simama hapo, jifanye kama hujasikia.
Mm. Mhm.
Hebu sogeza ambako sehemu ambako kuna nini?
Na usalama.
Kuna usalama, kuna makazi.
Mm.
Mm.
Au sehemu unafika sehemu nyingine anakuambia wewe niache hapo. Ukiangalia hamna nyumba iliyopo karibu.
Mm. Huyu unamwachaje hapa?
Unamwachaje hapa?
Mm.
Kwa hiyo lazima na wewe kichwa kifanye kazi kwamba wakati huu unasimama kuna mawili, anaweza akakukaba au watu wakajitokeza ghafla, matokeo yake wakakunyang'anya nini?
Mm. Mm. Ndio.
Ile pikipiki.
Mm.
Hizo ni mbinu ambazo wamekuwa wakizitumia.
Mhm.
Lakini mbinu zingine ambazo wamekuwa wakizitumia ni kwamba anakukodi alafu anakuambia mimi, kwa mfano anakuambia mimi nataka nikanunue, nipeleke nikanunue mahindi labda Mandera.
Mm. Ndio.
Ukifika Mandera anakuacha, hebu subiri hapa hapa. Anaingia ndani, anazunguka zunguka, anarudi. Ambe bana, hebu niende todo nipeleke sehemu fulani, labda nyumbani
Mm. Mm.
Mm.
au nikamwone ndugu yangu.
Anaangalia nyumba make, anafahamu muda huu watumishi watu wengi aidha wako mashambani au wako maeneo fulani.
Mm.
Anafika kwenye ile nyumba na yenyewe anafanya nini? Anaingia.
Mm.
Anaweza akafika kauliza, kwa mfano anauliza bana, naweza kupata nyumba ya kupanga hapa? Zipo mbinu hizo.
Mm.
Akitoka hapo anakuambia bana, huyu jamaa ameniambia yuko sehemu fulani.
Mm. Twende huko.
Sio twende.
Mm.
Hebu naomba unisubiri hapa, ni chapu nimfanye nini? Nimchukue.
Mm.
Tusije tukaenda alafu tukabeba watu wawili tukakutana na nani? Na polisi, ikawa nini?
Mm.
Shida. Sasa wewe bila kujiongeza tayari amesha kuzungusha na amesha kununulia na soda au maji, tayari umeshaona huyu ni mtu
Mm. Umeshalewa.
Mtu mwema.
mwema. Ukimpa hiyo pikipiki umetoa sadaka, anatokomea.
Mm.
Wewe unabaki getini unasubiria. Unasubiria mpaka mwenye nyumba anakuuliza, mjomba vipi? Kuna jamaa amekuja hapa amesema ni nyumbani, amesema naenda kumchukua mtu. Hapa mbona hamna huyo mtu, yukoje?
Mhm.
Hamna, tayari umeshaibiwa.
Umeshaibiwa hapo. Mm.
Hizo ni mbinu ambazo wamekuwa wakizitumia.
Mm.
Lakini ipo mbinu nyingine ambayo wanachukua wote, wanaenda baa, anamnunulia chakula, anamnunulia soda mpaka sasa yeye hesabu yake yote anaangalia kwamba nitalipwa kwa sababu amenikaliza hapa, atanilipa cha ziada.
Yaani bodaboda unasahau mpaka kazi yako. Mm. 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 Ndio.
Mwisho pikipiki imepaki pale, anamwanza kumwambia wakati wako mezani wote, anamwambia bana, hebu nisubiri hapa. Ameacha bia yake au soda yake pale.
Mm.
Hebu nipe mara moja hapa niende kuchukua hela benki.
Mm.
Akitoka hiyo imeenda moja kwa moja. Lakini wapo ambao wamekuwa wanafika vijiweni. Ni waombe wale ambao viongozi wa vijiwe au madereva bodaboda mnaokuwa vijiweni watambue, mtu anakuja pale, unamuona amekaa nusu saa, unajua ana assess ni pikipiki ipi ambayo ni bora, pikipiki ipi ambayo ni mpya. Matokeo yake mwishoni anamwambia bana, hebu wewe ni ile pikipiki ambayo tayari ameshaitarget.
Mm.
Bana, hebu wewe nikimbize sehemu fulani. Ukifika sehemu fulani wanajitokeza watu, au ukifika njiani anachukua watu, bana, hebu tubebe na huyu jamaa yangu.
Mm.
Lakini wewe fikiria, mimi sijawahi kuona wewe mtangazaji unajua kwamba una kipindi saa 2, uko njiani kuja kwenye kipindi, mtu akakwambia bana, hebu nenda kaninunulie, kanifanyie kitu moja mbili tatu, yani uchelewe kwenye kipindi.
Eh, ndio. Mm. Mm.
Ndio maana nimeanza kusema ipo shida aidha kwenye makuzi au kwenye lishe.
Mm. Mm. Yaani tunawaamini sana watu haraka.
Tunawaamini watu haraka, kitu ambacho sio hivyo.
Mm. Mm. Makosa makubwa sana.
Makosa makubwa sana. Ni lazima niliseme kwamba dunia ya leo imebadilika.
Ndio.
Mm.
Hata mwanao usimwamini, mfuatilie mienendo na tabia zake, usimsemee.
Mm.
Hiyo sasa usiusemee moyo.
Mhm. Mm.
Matukio haya yamekuwa ya kikatili sana, na wale ambao wametendewa wakanusurika kupoteza maisha wanajua ni nini ambacho wamekutana nacho.
Ndio.
Wale vijana ni ya watu ambao wamekata tamaa ya maisha.
Mm.
Naogopa mtu wa namna hiyo.
Hana cha kupoteza.
Hana cha kupoteza.
Mm.
Wewe una hofu ya kupoteza uhai wako, lakini yeye hana cha kupoteza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima sisi tulitambue, tuwe na kampeni. Upo uzembe ambao umekuwa ukifanyika kwenye maeneo yetu.
Mm.
Watu wanapaki pikipiki kwamba wewe umeenda sokoni, hujamkabidhi mlinzi wa eneo wala mwenyeji wa eneo ambalo umemkuta.
Mm.
Unapaki pikipiki, unaenda kufanya shughuli zako.
Mm.
Unatoka kufanya shughuli zako, unakuta pikipiki haifanyi nini? Haipo.
Hakuna.
Wewe uko nyumbani kwako, lazima chombo chako kihakikishe umekiweka katika mazingira ambayo ni salama. Sasa yupo mtu mmoja, mtumishi mmoja aliibiwa pikipiki. Unamhoji anakuambia bada, mimi nilipaki pikipiki nje nikaingia ndani kutafuta chakula.
Mm.
Kwa nilipotoka nikakuta pikipiki yangu imeibiwa.
Ndio.
Sasa chombo hamna.
Chombo hamna.
Sasa kijali chombo chako, lakini ile pikipiki unaweza ukaifunga steering kwa sababu mtu hawezi kuiondoa. Sasa wewe kama chombo chako kijali, hata kama imekufa kanunue, inauzwa dukani. Ukiloki steering mtu hawezi kuchukua ile pikipiki hata iweje.
Mm.
Hata majumbani kuna pikipiki zimeibiwa majumbani, kama wakilock steering hamna mtu wa kunani.
Ndio.
Lakini ukiondoka na funguo tu, wezi hao ni wataalamu wengi, ni mafundi wengi, wengine wamepitia ufundi wa pikipiki. Kwa hiyo wanajua namna gani ya kuondoa zile nyaya na kuziunga na pikipiki kama nini
Mm.
Ikaondoka.
ikaondoka.
Ndio.
Lakini ipo mbinu nyingine ambayo wahalifu wamekuwa wakinani wakiiba.
Mm. Mm.
Anafika kijiweni, anaangalia pikipiki ambayo ni mpya, anakuwa kama chita
Anakuwa kama chita. Unajua chita akishampointi mtu kwamba ni mdake huyo, ananyoka na huyo huyo.
huyo huyo.
Mm.
Sasa yeye akisha nani, anamuomba bana, naomba unifundishe pikipiki, anamlipa.
Mm.
Aisee.
Hizo ni mbinu ambazo tutumia. Kwa hiyo atakulipa
Eh.
Watu wana mbinu.
kwa sababu wewe una target yako wewe upate mtu wa kukulipa, unachohitaji pale kijiweni ni hela.
Eh.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo huwezi ukaliangalia ukajua kwamba hii ni shida ambayo
Ndio.
Ndio.
inatokea.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo atakwambia bana, hebu nifundishe pikipiki.
Mm.
Mtaanza labda uwanja, mtatafuta uwanja, atakaa wewe bana shika, anashika steering basi, au unamwambia shika moto, taratibu, punguza moto,
Mm.
Mm.
punguza moto. Kwa hiyo anaenda mara raundi ya kwanza au njiani, anaenda ya pili, anaenda ya tatu, mwishoni sasa anaanza hapana, sasa unaweza ukaniachia.
Mm.
Anajifanya kama
Ameshajua.
Mm.
ameshajua kidogo.
Anaanza kufahamu.
Mjomba,
Moto atakaoondoka nao hapo.
moto atakao kuondoka nao anakuachia manyoya.
Eh, ndio.
Eh.
Matokeo yake mtu anabaki anakimbia polisi.
Mm.
Nimeibiwa pikipiki. Umeibiwaje?
Mm. Ah, jamaa alisema
Usalama wa raia.
Nilikuwa namfundisha.
nikamfundishe kuendesha.
Nilikuwa nafundisha.
Mm.
Hebu fikiria kama ungekuwa ni wewe polisi, mtu kama mtu wa namna hiyo unamsaidiaje?
Ndio. Mm.
Mm.
Sababu chombo umekabidhi mwenyewe.
Chombo umekabidhi mwenyewe.
Mm.
Wakati mwingine tunasema bana, hongera kwa sababu hiki uliona kwamba hakikusaidii, kwamba ukaona ukikabidhi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa niwaombe tu, tuna wajibu wa kuwasaidia ndugu zetu ili vyombo hivi viweze kuwasaidia.
Ndio. Mm.
Mm.
Mbinu hizo zimekuwa kila siku wanabuni mbinu.
Mbinu mpya.
Mm.
Lakini mimi ndugu zangu wa bodaboda wakati mwingine huwa nashindwa kuwaelewa kabisa.
Mm.
Unawapakia watu wawili ambao wewe huwafahamu. Yani wanakusimamisha njiani au wamekuta kijiweni bana.
Mm.